Sasa unapata wapi wateja? Nilikuwa naangalia niche gani ambacho au kitu gani ambacho watu wanapenda sana kukifuatilia kwa wakati huo. So kwa wakati huo ilikuwa ni crypto, watu wanafuatilia crypto. So I learned crypto na nikaanza kupost kwenye WhatsApp status. Organically watu wakaanza kushare status zangu kwenye status zao, na nika grow namba kubwa, yani from kuwa na contact list ya watu 100 ikaenda mpaka contacts ya watu 5,000, watu 6,000. Na sasa hivi ukiangalia ina grow mpaka watu 9,000 na karibia 10,000. By the way, nilisahau kwenye business WhatsApp, tofauti na normal WhatsApp, kwenye business WhatsApp ina business tools, so kuna automation, mfano text, unaweza ukaweka catalog, lakini kwenye normal WhatsApp huwezi kufanya hivyo vitu, but still kama mtu una offer two services you can use a normal WhatsApp na ukaweza kupata pesa. Kwenye kumonetize ama channels za kupata pesa kwenye kutumia WhatsApp. Kwanza kwenye WhatsApp unaweza kupata pesa kwenye WhatsApp status, kwenye WhatsApp groups, WhatsApp channels, lakini broadcast list. Nitazieleza zote kama zilivyo. WhatsApp status yenyewe huwa inakaa ndani ya masaa 24 na kutoweka. Kwenye WhatsApp status usipende kushare contents nyingi ama usipende kushare matangazo mengi kama matangazo haya align na story. So kama unaelezea story unaweza ukaunganisha nyingi. Alafu pia kama unaanza sio vizuri sana, kwa sababu mtu anaenda kuclick ile WhatsApp status, ana status nyingi za watu ambazo zina display pale. So sio kwamba mtu atakuwa anaenda tu kuangalia status yako unless umekuwa popular sana ambapo watu wanaweza wakawa wanafuatilia sana contents zako au wakawa wanafuatilia products zako. Lakini let's go to what we call WhatsApp groups. Sasa WhatsApp groups zinaweza zikawa za free, kwa maana unaweza ukaweka groups za free, maybe you share contents zako. Mfano mimi na group labda la free ambao na share YouTube contents, kwa napata viewers pale kwa sababu kuna watu 1,000 sasa hivi unaweza ukaweka kwenye WhatsApp group yako. Au inaweza ikawa ni paid group. So kwa mfano unauza let's say weight loss product, sawa, kuna watu ama una weight loss programs, unaweza kuwaweka wale watu kwa direct wote wakaja kwenye group, ukaanzisha ya free sessions za kuwaelekeza kabisa how to lose weight. Alafu baada ya muda miezi miwili, miezi mitatu, kwa sababu watu watakuwa wameona ile value na wameshare na watu wengine na wanakutumia testimonials, kwa sababu hamna kitu kinachouza kama testimonials. Yani wateja wengi au wateja wazuri ni wale ambao wanatoka wamekuwa recommended na watu wengine au ambao wameona shuhuda kwamba hiki kitu kimewaka, kwa hiyo ni legit.